Kwa kifupi, bibi wa taifa sio bibi wa taifa, anaomba talaka, amemshinda. Hivi wewe Zuchu unakimbilia ndoa, ndoa unaijua mama? Mama ndoa unaijua? Sio kandoa, ni ndoa. Ndoa inauma.
Baba Rabiat, kwa mujibu wa taarifa ya Zuchu anazungumza kwamba yeye ameweza kuvumilia kwa muda, lakini mambo yamekuwa magumu. Kwa hiyo kwa hiari yake ameomba talaka. Kwa maamuzi ambayo ameyafanya Zuchu, kwa kweli ni sahihi au amekosea? Kwa sababu ukiangalia hali yake ilivyo, yeye ni mjamzito, muda wote anatarajia kujifungua.
Kwanza kuna mawili. Talaka mwanamke ukiwa mjamzito hata ukipewa haipo mpaka uzae kwanza. Hilo la kwanza. Hata kama mwanamke anataka kuolewa na mimba hairuhusiwi. Suko umenielewa hapo? Alafu cha pili, Zuchu akizaa mtoto ni wa nje ya ndoa, kwa kuwa ndoa iliyofungwa sio ndoa ile. A'udhu billahi minash shaitani rajim, sio ndoa. Hey, sio ndoa ile. Yamemshinda pale. Kwa hiyo Zuchu yeye anavyoomba talaka, yani ni sawa sawa kwamba kwanza azae afyatue mtoto, akimaliza aombe talaka. Utaombaje talaka na kiumbe cha mtu? Wafu anachukulia mtoto ni kitu cha kawaida. Zuchu ameomba mtoto, amemshinda. Diamond ni malaya wa kiume. Mundi ile ni sukari ya warembo. Hata mimi binafsi Baba Rabiat, naongea kwa akili yangu timamu. Mimi Baba Rabiat, kwa Diamond alivyo na muonekano, ningelikuwa dem na shepu kama Kajala, ningemshobokea Mundi akantia hata mimba. Mundi anashobokewa na kila mwanamke. Sasa Kazuchu kenyewe kama umbo la njiti. Kazuri sawa, sikatai, lakini Diamond wanashobokewa yeye. Kwa hiyo Zuchu amemshinda. Wewe angalia huyo dada wa Dodoma. Haya, Rita, kuna midada kina Rihanna wanamtaka Mundi. Zuchu utaweza kukaa kwenye ndoa? Na hata hivyo nini, narudia tena, mimi Baba Rabiat ningelikuwa dem, nina shepu na manyonyo, ningemshobokea Diamond nikadate naye hata bure na nikamuonga mimi. Sasa wewe Zuchu unakaa na star mtoto na inaitwaje za tumboni zile spaki sijui, ana domo akiwa na imbo la jibebebe asaja goja jiset sali susa na kula. Yule ni handsome boy ana hela. Zuchu utakutaka yameachika.
Nataka nijue unadhani mpaka anafika hatua ya kusema kwamba nataka niachane na Diamond, ni tukio itakuwa ni moja peke yake au kakutana matukio mengi?
Kapigwa matukio mengi sana. Ila Zuchu nataka nimwambie Watanzania wamefurahi, akiwemo dada wa taifa wa Marekani. Watanzania wanafurahia Zuchu kuachika. Aji kila Yaani watu wanafurahi kabisa.
Imekuwa furahi.
Watu hawana wanaume wa maana. Kwa hiyo alikuwa anamuonea Zuchu wivu. Dada wa taifa kule, unamjua Gigimani? Anasema Mungu asante, Mungu anaenda kukutolea sadaka kuachika Zuchu. Mange Kimange kule anaposti alhamdulillah. Kila star anasema Mungu asante kwa kuachika Zuchu. Kalikuwa kanalinga kanavimba kanaambia mimi ndio mwanamke. Sasa Diamond tayari anaomba, yani Diamond alishai kunena kwenye vyombo vya habari, mimi simwambiagi mke nakupenda, nitakumpika matukio. Haya, tunaanza kwa Wema Sepetu, alipigwa matukio kwa Zari, mwenye wakaacha. Zari akapigwa matukio, akaja Tanasha alipigwa matukio, akaacha. Sasa huyu naye anapigwa nini? Matukio mpaka anaomba talaka mwenyewe. Zuchu mama, yamekushinda. Uwezi kukaa na superstar wa dunia. Mama, kwanza Zuchu ana kifua. Unajua angekuwa shazikwa.
Yeye alisemaga yeye kwamba yeye ni king'ang'a. Ina maana ung'ang'a umemshinda.
Nani?
Alisema yeye ni king'ang'a, kwa hiyo hawezi kuachia.
King'ang'a. Zuchu ni mshamba wa mapenzi, ndo anaanza mahusiano. Zuchu alikuwa hajui moyo, anajua chukulia poa tu. Alikuwa hajui mahaba. Haelewi, anakimbilia ndoa. Angekaa kwanza akajisikiliza akili yake, sio anamsikiliza mama. Mama aliona pale kuna hela kaolewe. Pale yamemshinda. Zuchu naye ana moyo, sasa moyo sasa umeingia moto, anaumia Zuchu. Alichokutana nacho kwa Diamond, pong bonge la pigo. Anaingia kwenye simu anakutana midada yenye mipododo. Zuchu kuledeka pewi maisha. Diamond anakuambia unilishe. Zuchu ndo anatoa hela sasa hivi. Diamond anakuambia sina hela wakati ana hela. Kwa hiyo Zuchu amemshinda. Ila mimi ninachomshauri Zuchu, akiachika kwa Diamond akae single miaka 6 kwanza atulize nini ubongo. Na nawashauri wanawake wote Tanzania, mkiingia kwenye mahusiano na Diamond mnaenda kufa. Huyu Diamond si wa kupenda. Huyu Diamond date naye akule mzigo mkatae. Hey.
Kwamba sio wa kudumu.
Sasa we ndugu mwandishi wa habari, wewe unaweza ukakaa na pesa unazo mfukoni, si lazima uzile. Narudieni tena, Diamond sio wa kukaa naye kwenye mahusiano. Diamond handsome boy, ana hela, ni superstar. Hakuna mwanamke yote wa kumkataa duniani. Ndio maana mimi hata Mama Rabi asipagae kumpeleka kwenye show za Diamond. Sio kama ile. Kwa hiyo Diamond inabidi udate naye, uachane naye. Sasa Zuchu ndo anaingia kwenye ndoa na Diamond. Wapi na wapi mama uliko?
Nimesikia mwanadada mmoja ambaye anaitwa Kalima Story amezungumza kwamba sababu ya Diamond kuachana, Zuchu kuachana na Diamond ni kwamba amekuta message kwenye simu yake mume wake, yani Zuchu kakuta message kwenye simu ya Diamond.
Ambapo hiyo message ilikuwa ni kwa mfanyakazi wao, kwamba Diamond alikuwa anamtumia hela mfanyakazi wao, kisha anamwambia kwamba unanipa vitu vitamu. Hivi inawezekana kweli hiyo ndio sababu au
Hiyo ni sababu ya mwisho, lakini Zuchu kavumilia mengi. Yaani Zuchu ni mengi anayo. Kwanza kama tunaanza na ndoa Jux. Diamond mliona alichokifanya kule Nigeria. Zuchu kavumilia. Tukaja Dodoma kule kwa ile dada mshangazo umetulia. Zuchu akavumilia. Siko umenielewa hapo? Kwa hiyo Zuchu ana mengi yani. Aishai kumfumania. Sitaki kumuongea ni nani, akavumilia. Kwa hiyo Zuchu ameona ni cha kufia nini mtoto mdogo miaka 32. Kwa hiyo hii message ya mwisho ndio ilikuwa ya kumpiga nini? Lakini Zuchu alivyofala atakaa miezi 6 atakuja kubembeleza tena.
Au pengine ni kiki.
Sio kiki. Hii sio kiki. Yamemshinda mama. Ndio imemshinda.
Imekuwa ikitokea mara kwa mara.
Nakwambia Zuchu ataenda ataomba talaka atapewa, baadaye atakuja kumlamba visigino. Atampata wapi mwanaume kama Diamond Zuchu? Atampata wapi mwanaume ana hela, anampiga matukio? Atampata wapi? Kwanza Zuchu ni sisi yani humboranjiti. Bado Mungu Ananenepa lakini hana kivutio.
Kanenepa, unaona kanenepa.
Huwezi kumlinganisha na mdogo wangu Pamela Walikamwe. Huwezi kumlinganisha na mdogo wangu anaitwa Linda. Zuchu ni bado yani bado yani ana hela, ni star, ni kifupi, chembamba, kuna mashavu. Kwa hiyo nilikuwa nakwambia Zuchu akae kwanza kwenye usingo miaka hizi 6.
Lakini ukiangalia yule Diamond na Zuchu ni watu yani sasa ni Diamond ni mwanaume wa ndoto zake Zuchu kweli?
Diamond sio mwanaume wa ndoto zake. Diamond sasa hivi demu wake ashai kusema demu wa Diamond pesa. Diamond hana ndoto na mwanamke, ana ndoto ya kuchezea wanawake. Aishai kunena mimi na ndoto, ana ndoto ya wanawake wala kuoa. Hana ndoto ya kuoa Diamond na hatarajii kuoa. Ndoto yake ni kuwa star, ni kuwa tajiri wa dunia. Ushai kuona tajiri wa dunia anakuwa na ndoto ya mwanamke? Kwa hiyo akimakija anaweka weka anamaliza. Siko umeelewa hapo? Kwa hiyo ina maana kwamba Diamond hana ndoto na mwanamke. Mtu kapita kwa Rihanna, mani hambolela la kapita naye Rihanna. Kapita kwa Lady Gaga. Gaga loma loma Gaga. Unamjua? Kapita kwa demu wa 50 Cent Ciara, wote kwa pitia. Kapita kwa hiyo dada ya Milide yule. Sasa Zuchu ni nani? Zuchu yule aliingia kwa kumroga Diamond. Karoga akaona naenda kwa baba kukomba hela. This is Diamond Platnumz baby. Shalba Records.
Kufanya yale yote aliyoyafanya kwa maana mpaka na kufunga ndoa za kwenye mkeka. Ile ilikuwa ni kumridhisha Zuchu asiondoke ndani ya WCB.
No, unajua Zuchu aliona magorofa manini, wakaenda kwenye ubani wakamloga Mundi, Mundi akaingia kwenye kiki, Mundi akaoa, akapiga ndoa. Lakini hawajajua Diamond, na Diamond ana miaka 2 hajawahi kutongoza mwanamke. Diamond hatongozi. Nakwambia Diamond hatongozi. Diamond anatongozwa. Yaani yeye hajui chochote, anakuta lidada li Diamond shika hata hela. Yeye yenyewe madada anakuja yenyewe. Na sio tu dada kama Zuchu, mipodo ndo mishangaza iliyoenda shule huko Marekani inakuja na mlamba mpaka visigino. Kwa hiyo Diamond yeye mwenyewe anavuta na weka. Lina wewe atakaa kwenye ndoa. Na kingine cha mwisho ambao Zuchu hataki kukisema, wana miezi 4 wanakaa kama dada na kaka. Zuchu ndo anataka wewe ni mume wangu na utaka, wewe mume wangu na utaka. Diamond anakuambia sikupi, nimechoka na mziki. Hicho ndo kisababisha Zuchu aombe talaka. Hapo Watanzania wamenielewa. Mimi ndo naelewa story ya Zuchu kuachika. Narudia tena. Zuchu ana miezi hizi 4 hajaupata, wanalala kama dada na kaka, ni mzungu wa 4. Zuchu mwenyewe ndo nautaka mume wangu Mundi, nautaka basi. Mundi akwambia sina nguvu za kukupa. Kwa hiyo hilo walienda mpaka kwa shehe. Zuchu anaenda kushtaki, mimi na miezi 6 Diamond anipi tendo la ndoa. Yaani Diamond ampi tendo la ndoa. Hilo ndio sababisha Zuchu aombe nini? Talaka. Hey.
Ina maana tunaenda kushuhudia kwa maana Zuchu kwenda kuwa singomaza.
Tayari singomaza, mtu mwenyewe kampigwa matukio anaomba talaka. Huyu ni singomaza. Sasa hivi atupitiwe pitiwe tu na sisi. Hey, like, Zuchu karibu kwenye chama cha usingomaza. Usingofaza. Hicho chama ukiona kianza kinaumiza, hilo kikizoea. No, na wanawake, yani kama wewe ni mwanamke unaishi na mwanaume boya.
Lakini unaona ndoto ya mama yake Zuchu imetimia, kwa maana alikuwa anatamani mwanae azae na Diamond.
Imetimia, lakini Bisandra na yeye alipigwa kidogo na familia ya Zuchu. Ndio maana alikaa akatulia.
Lakini mimi kinachoniumiza, nina uhakika na vithibitisho, Zuchu ataenda tena kumuomba msamaha Diamond. Yaani mtakuja kuniambia watarudiana, lakini Zuchu ndo ataenda kumlamba Diamond visigino. Kwa kuwa Zuchu kafa kaoza kwenye moyo na kwenye ubongo. Hapa penyewe tu anaomba, lakini Diamond anaomba story.
Sasa baba, labda tunataka tumalizane na hili. Juzi wakati wa birthday ya mama yake Diamond, tulimsikia Diamond anazungumza kwamba mali zake alizonazo sio za kwake, ni za mama yake mzazi. Pengine hii inaweza ikamfanya watu wamuone ni wa kawaida, hana fedha na pengine akakosa hata wanawake wa kumpenda.
Diamond ndiyo yuko sahihi, lakini pia anakosea. Hakuna mtu anayemtafutia mali mama. Na Diamond na mama kama wana maagano ya kidunia, ni bora aweke wazi. Siko umenielewa hapo? Wote mkabidhi kama utajuaje nani ataanza kufa? Haya, mfano kama mama yake Diamond Bi Dangote kafa, mali atampa nani? Diamond, hebu tuweke wazi. Yasemwayo yapo. Kwa nini wewe mali unamng'ang'ania kumpa mamako wakati mama kisayansi ndio inabidi ampe mtoto? Hivi na waulizeni wa Tanzania, kati ya mama na mtoto nani inabidi ampe mtu mali? Si mzazi? Sasa Diamond unakosa haya, ndio Bi Sandra Kadedi sasa hivi. Mali atampa nani Mundi? Mambo wanayoyasema mambo ya kifrimasoni kama yapo itakuwa kweli. Diamond jamani, usidanganye. Maswali eti mali za mama yako, wewe mali hizo ni za Tiffah, mtoto wako ambao umezaa na Zari. Hizo ndio mali za mtoto. Acha kuwatishia watu. Tiffah kwa hiyo maana Diamond sasa hivi akifa Tiffah ana chake. Awe mkweli mwanangu, awe mkweli. Alafu na kingine, ndugu mwandishi wa habari, nataka nimalizie kitu ambacho kilitokea kule Katoro. Na hizo ulikisikia. Unajua bibi Dango nani mama yake Diamond alikuwa anafanya sherehe yake ya kuzaliwa. Eti at trendy. Kuna kale kaka kashoga anajifanya kashoga kankoti kakatunza milioni 13 la wigi. Manara kaweka milioni 40 eti ya trend. Kuna tajiri mmoja Geita Katoro anaitwa JCM. Huyu jamani shida.
JCM wa Yanga?
Sio wa Yanga, JCM wa Yanga na hela. Huyu anajua JCM wa Katoro. Huyu anaitwa tajiri mtoto. Huyu ni shida. Yaani sherehe aliyomfanyia mtoto wake. Si watu wakimaliza kuoana wanaenda kwenye hoteli za nyota 4 kufanya mambo ya tendo la ndoa. Sasa huyu JCM wa Katoro amesema, mwanangu ukimaliza kufunga ndoa, tendo la ndoa utalifanyia kwenye helikopta siku 4 inazunguka angani na inaenda bila sababu. Wallahi ingia kwenye mtandao uone. Huyu anaitwa JCM yuko Katoro Msukuma, ni shida. Yaani ana hela. Yaani huyu serikali kwanza mkague. Hela kasitoa wapi? Huyu ni tajiri.
Akaguliwe.
Mimi nakwambia hivi, Watanzania wote, wanaume wote wa Tanzania, ukitaka upate hela kirahisi, wote jiiteni JCM. Ukijiita JCM ile inakufuata. Mimi kwanza leo mimi najiita JCM. Nakwambia hivi, mimi nataka niwaambieni madanga wote Tanzania wanaodanga. Sasa hivi madangaji wote hata na watu wa Dar es Salaam, wendeni tu Katoro kule. Wakakaa kule Wasukuma wana hela shehe, wamechafua hali ya hewa. Yaani mtu eti anachukua dola anafanya hivi. Dola. Alikiba alikuwa na nyimbo yake. Yeah! Anaimba mali ni nyingi nyumbani. Anajua yes kazoeko Dar es Salaam. Matajiri wamekuja wanampa Alikiba hela. Mpaka Alikiba anatoa ulimi. Katunzwa zaidi ya bilioni 2, Alikiba yuko hivi. Mpaka katoka machozi. Hao ni matajiri Wasukuma.
Sawa, bana tunamaliza hivi, unawaambia nini sasa kwa wale ambao wanatarajia kuona pengine Diamond ataenda kuomba msamaha kwa Zuchu?
Diamond hawezi kuenda msamaha zaidi ya mimi cha kusema. Mimi nakuambia Zuchu, dada wa taifa, ombeni talaka, kaa single miaka 6, jipange kisaikolojia. Wanaume wanauma. Kama vipi Zuchu akirudi kwa Diamond, kitachomfuata ni kifo. Mapenzi yanauma. Mapenzi yanauma. Narudieni tena la mwisho kabisa. Mungu angesema yoyote atofanya dhambi, yoyote atofanya dhambi nitamuumizeni duniani kwa mahusiano, moto wa duniani sitamchoma. Watu wangeswali, mimi ningeswali, wangetoa sadaka. Mapenzi yanauma. Yaani mapenzi yanauma, yani yanauma. Zuchu, huko ulikoingia unaenda kufa, hero nayo, kila kitu unacho, lakini kwenye mahusiano kifo kinakukuta. Achana na Diamond, poza kidonda, kaa single, jipange kisaikolojia. Hata mimi mwenyewe nipo tu yani. Akija kwangu mimi nikimpata Zuchu, wewe mimi nitamlamba kila sehemu.
Bwana, shukrani sana.
Safi bana, nashukuru.